Yani Mikindani Ward, yeye akiwa ni mwakilishi wodi ya Mikindani. Mheshimiwa Jack Madialo, karibu sana.
Asante sana ndugu yangu.
Habari za Mikindani?
Nashukuru tunaendelea vizuri Mikindani.
Good.
Yes.
Bila kupoteza wakati, mheshimiwa, tuanze na soko ambalo liliweza kupeanwa rasmi na shirika la KENHA katika serikali ya kaunti ya Mombasa.
Yes.
Wewe ukiwa pale kama mwakilishi wodi na vile vile mbunge wa eneo la Jomvu. Nyote mlikuwa mko pale.
Yes.
Waziri wa Tourism Trade, Mheshimiwa Osman pia alikuwa yuko pale.
Yes.
Na ile hafla ilikuwa nzuri, lakini kidogo tukaona rabsha kutoka kwa vijana.
Yes.
Vijana pande wa Madialo, vijana kutoka kwa Mheshimiwa Badi.
Yes.
Na nyinyi viongozi mko pale.
Yes.
Hawa vijana kugongana, tunalia kila siku, hatutaki vita baina ya vijana, hatutaki goons.
Yes.
Mtamaliza lini kama viongozi wa kisiasa? Nikizungumzia swala la Jomvu, what really happened? Swala lile soko, what really happened?
Sawa, wacha na, asante sana kwa swali hilo, na pia kama utaniruhusu nianze kupeana background ya kwa kweli hiyo soko ilijengwa na KENHA.
Naam. Okay.
Maana serikali huwa ikikuwa na miradi kubwa kubwa ya mabilioni ya pesa huwa kuna kitengo cha CSR.
Naam.
Sasa hiyo barabara ilivyojengwa, then ikaonekana kwamba ndi soko ndio ifanye nini, ijengwe kama CSR.
Ijengwe. Naam.
Na ilivyojengwa ikawa imekamilika, hata kuanzia zaidi ya mwaka mmoja na nusu, miaka miwili ilikuwa ishamalizwa.
Yes.
So ikawa mwaka jana mmoja wa mkubwa wa polisi pale Mikindani akanipigia simu akaniambia kwamba mheshimiwa, kuna jambo ningependelea kukuelezea.
Naam. Okay.
Akasema kwamba tulikaa na mbunge na mbunge tayari ameandika barua kwa KENHA ya kwamba hiyo soko sasa badala ya kuwa soko iwe police station, maana hapo wako congested.
Okay. Okay.
So nilivyosikiza hivyo na akaniambia sasa tumekupigia kama mheshimiwa MCA ya kwamba pia jambo hilo likikuja kwa public pia wewe utuunge mkono. So mimi sikupeana commitment yangu.
Aha. Okay.
So wananchi wakawa wanazidi kuuliza kuanzia mwaka jana, mimi nilikuwa nimetulia tu. Lakini ikaona kwamba mwaka huu nikapate kueleza ukweli na nikaenda hapo sokoni.
Naam.
Na ndo nikasema kwamba wacha soko ibaki kuwa soko, isiwe police station.
Okay.
Ninakubaliana na mapolisi ya kwamba wako congested pale, lakini ile soko imejengewa wananchi, itawasaidia zaidi.
Naam.
Mimi kivyangu ningeonelea kwamba si vyema ofisi ya mbunge ikae katikati ama ndani ya polisi, ina scare wananchi.
Sana.
So mimi kivyangu ninaonelea kwamba fadhali, na nikasema hivi, Mungu akinijalia mwaka ujao nikapata kiti cha ubunge, nitawacha hiyo ofisi na hao mapolisi na DCC wakae hapo.
Okay.
So fast forward, hiyo siku ambapo kulikuwa na hiyo hafla, nikaelezewa kama jana yake, na nilivyoelezewa nikasema fine.
Hiyo hafla. Naam. Naam.
Unajua mahali governor wakienda wanafanya mobilization, lakini hiyo mobilization nikaona kwamba governor akapeana kwa ofisi ya mbunge mobilization slots zote.
Okay.
Mimi kama area MCA, na hiyo hafla pia ni ya county, hiyo market ni ya county, sikupatiwa hata slot moja. Alafu nikapata intel ya kwamba wamemobilize apart from wale normal, wale wamama kumobiliziwa kuja ili kuwe na watu wamejaa, pia wakawa wamemobilize vijana inafika 250 na wakapatiwa pombe.
Okay.
Na ikawa assignment yao ilikuwa ni moja peke yake, ya kwamba wasiniruhusu niongee.
Okay.
Kwa hivyo nikichukua microphone na ikiendelea wasiniruhusu niongee, na ikiendelea hata kama kuna fujo nipigwe. So hivyo nikawa nimeambiwa usiku wake itafanyika hivi.
Kwamba hivi kutafanyika.
Na wakasema kwamba nikianza kuongea waanze kupiga kelele mpaka yani nisipate nafasi ya kuongea.
All right.
So choice was mine. Kuna watu wengine wakani advice ya kwamba usiende maana kutakuwa na fujo.
All right. Okay.
Lakini nikasema pana, mimi nitaenda. So nilivyoenda, mimi mbele za Mungu hakuna hata mtu mmoja nilimpatia ndururu kumobilize ya kwamba waende pale.
Okay.
Sasa wale ambapo walienda pale, ambapo ni mashabiki wangu, walienda kwa hiari yao.
All right.
So tulivyofika pale wakawa wanaanza kudance dance hapo na wakanikejeli, mimi nimetulia. Na ilivyoendelea sasa, watu wangu wachache ambapo walikuwa upande wa kushoto wakawa sasa pia hao wanaanza
Kuchemka.
kunisifu.
Okay.
Watu wa mbunge wengine, bodyguard wa mbunge haswa, akaenda akaanza kupiga mtu wangu mmoja.
Sasa yule akasema hapana, huwezi fanya hivyo.
Naam.
Wakaambiwa waache, wakatenganishwa.
Wakatenganishwa.
Then baadaye tunaona kwamba sasa hao wakifanya mambo yao, watu wetu pia wakishangilia kule, polisi wakaanza kwenda kupiga watu wangu.
Okay.
So ilibidi mimi nisimame na nishike polisi mmoja niwaambie kwamba usifanye hivyo, usiwe biased. Maana nilikuwa naona kwamba ilikuwa imepangwa hivyo. So niende kwa swali lako, si vyema kutumia vijana katika kuvua ama kuleta fujo, vurugu.
Vurugu.
Yeah, si vyema.
Hao vijana ambao umezungumzia 250 nini kuja katika hafla hiyo kuzua rabsha wakati wewe unazungumza, ni vijana ambao waliletwa na county ama waliletwa na mbunge?
Yes. Yes. Waliletwa na mbunge kupitia ofisi ya mbunge.
Okay.
Yes. Na hata hizo slots za watu kuletwa zote zilipatiwa mbunge.
Hizi slots zinafaa zitoke wapi?
No, governor ndio alipeana slots to mobilize watu ili wakuje katika hafla. Mara nyingi hizi mkutano za governor, mbunge, watu si natural, si ati watu wanajitokezea wakuje. Hata mwezi mmoja na nusu iliyopita governor si alikuja kulaunch barabara.
Naam.
Na alivyokuja kulaunch barabara, barabara ni account ambayo mimi nilipigania. Na wakati ambao nilipigania katika supplementary budget, MCAs wengine walivyogundua kwamba hakuna miradi kwa wodi yao, wakagoma, wakasema kwamba hatuendi na tutapitisha hiyo.
Naam. Okay.
Na mimi nilivyoona kwamba kuna mradi katika wodi yangu, nikajaribu kuwabembeleza, na katika hiyo stalemate, na I am on air. Mimi Mheshimiwa Kibwana wa Miritini Ward kama finance chair na speaker, tukaenda kumuona governor kwa niaba ya MCAs, na tukaleta hiyo, tuka bridge hiyo, na ndio tukakubaliana kwamba, so governor akasema kwamba kama wanaona kwamba miradi hakuna katika nini, so tutapeana slots za driving ili wachague ni kina nani ambao wataenda.
Naam. Naam. Okay.
Sasa ndio tukakubali, tukapitisha. So hiyo barabara mimi ndio nilipigania, kama wenzangu wamekataa, hawaoni miradi kwao, ili waangushe hiyo budget. Now siku ambapo wanakuja kuilaunch tena, slots zote zaidi mpaka watu wanatolewa mpaka Miritini Ward, Jomvu Ward kukuja hapo.
Kukuja hapo.
Assignment ilikuwa ile ile ya kwamba Madialo akikuja hapa msimruhusu, mheckle. So hiyo 1.5 months ago nikaona pana, nikienda pale sitaki niende ili watu wapigane, damu imwagike.
Naam.
So nikaona kwamba this is a trend. So hapa pia walipofanyia market nikaamba nitaenda. Na nilienda bila mobilization hata moja, lakini waliona kwamba wananchi wako na mimi.
All right.
Asante.
Kiongozi, kwa hivyo nyinyi mulihongwa na governor kupewa driving license ndio mupitishe supplementary budget.
Yes. No, hatukuongwa kwa sababu hiyo iko katika, you see, mambo ya driving.
Lakini umesema wewe, I'm quoting your own words, wewe pamoja na chairman wa finance Kibwana na speaker mulienda kwa governor kuongea ili ku bridge.
Yes. Yes. Correct. Yes.
Governor akawapatia.
You see,
Sasa msingepatiwa, mungepitisha.
ndio, you see, hiyo hatuwezi kusema kwa sababu ukweli wa mambo ni kwamba kila mwakilishi wodi ako na haki. Akiona kwamba hakuna development ambapo imepelekwa katika wodi yake, ako na haki ya kupinga ili ibadilishwe.
Okay.
Ili
Sasa lakini ilibadilishwa kwa kupewa driving.
hiyo driving.
Je, driving ni priority kwa barabara kushinda barabara? Manake umeanza na kusema kwamba wakilishi wodi walipona katika supplementary budget kwamba kwao kulikuwa hakuna any development. Wewe kwako kulikuwa na barabara, wakakataa kupitisha.
Yes. Na pia wacha barabara peke yake, na pia hospitali level 4.
Level 4.
So lazima ningepigia kwangu.
Ehe, ukabidi upigie, lakini wengine walikataa kwa sababu kwao kulikuwa hakuna maendeleo.
Correct.
Wewe pamoja na speaker na chairman wa finance Kibwana mkaenda kwa governor kubridge hiyo.
Yes. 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 Yes.
Katika hali ya kubridge mkaweza kupewa slots za driving kila MCA, ndo mkaweza kupitisha. Swali langu liko hapa, kupewa katika natija kupewa zile slots za driving ndio ma MCAs waliweza kuvote katika supplementary budget.
You see, unataka nikuelezee, na kwanza hiyo slot si mara ya kwanza watu kupewa. No, just allow me. Even last year kulikuwa na slots kwa sababu hiyo iko katika what? Iko katika Skills Mtaani. Kesho governor is launching Skills Mtaani nyingine apart from what?
Driving.
Driving.
Okay.
So katika hii driving ilikuwa katika hii lot ambapo angeilaunch even tomorrow.
Yeah.
Lakini sasa ndo akasema kwamba now katika driving vile ilivyokuwa kwa last year ya kwamba identification was done through the office of the MCA na even wabunge, si MCAs peke yake, hata wabunge pia hiyo iko. So ndio tukakubaliana naye kwamba kwa sababu hiyo imeshafanya nini, hiyo supplementary budget tusipopitisha iko na timelines.
Naam.
Ndio akasema kwamba hata kama wengine wanafeel ya kwamba hakuna katika nini yao, lakini but at least hii timelines ni muhimu sana. Tusingeipitisha hiyo siku, hata hizo barabara katika hizo ward ambapo zilipatikana hiyo level 4 hospital haingefanyika. So hii hakutuonga, maana imeenda kwa wananchi, tumehongwa. What have we gained there? Ni wananchi ndio wamegain. Yes, it is only that it's like, you see, hiyo hiyo driving is like bursaries pia zile ambapo zinakuwa zinapelekwa through ward admin offices and MCA's office.
Okay.
Yes.
Okay, labda pengine MCA, kwa sababu ya muda nitauliza swali kidogo. Umesema ya kwamba mobilization ilifanywa na mjumbe mbunge na kama Swahilipot, kwa sababu huyo mjumbe hayuko hapa kuweza kujitetea kwa sasa, tutaweza kuyaita madai kwa sababu hatuna kidhibitisho, kwa sababu hatujaweza kumpatia nafasi kuweza kusikia upande wake, na nimejaribu kumtafuta kwa laini ya simu kidogo hapatikani, ili naye tuweze kumsikia.
Mbunge, yes. Yes. Yes.
Je, hiki ambacho kinazungumzwa na MCA wa Mikindani kina ukweli? Lakini how is your relationship baina ya wewe na mjumbe ambaye nadhani ni mjumbe wa Jomvu, Badi Twalib? Na je, baada ya hili jambo mmewahi, kwa sababu nyote hawa vijana ni vijana wenu, wewe kama MCA kura ya mbunge ni kura yako pia. Je, mmewahi kukaa mkaweza kulizungumza swali hili ya kwamba how did this happen, na sisi sote hawa wapigaji kura wote ni wetu?
Na wote ni wanachama wa ODM.
Naam.
Ukweli wa mambo ni kwamba hatujakaa mahali popote baada ya hiyo incidents, na pia kivyangu nitakuwa mwazi na mkweli.
Okay. Naam.
Hata wakati nilivyoingia kama MCA sijakuwa na niliangalia utendakazi wa huyu mbunge na vile anavyojibeba kama kiongozi, nikaona kwamba huyu hafai kweli kuwa kiongozi.
Naam. Okay.
Yeah. So mimi nikajitenga naye kwa sababu naona kwamba hana uongozi ile kamili.
Vigezo gani unaangalia kusema mtu ana uongozi?
You see now kuna vigezo vingi sana. Kuna vigezo vingi sana ambapo vinakuonyesha kwamba huyu si kiongozi.
Naam.
Number one, hata katika hali ya maendeleo ukiangalia, ukienda Jomvu alafu uende uangalie katika zile sub-counties zingine, nenda Nyali, nenda kwa jirani zetu hapa Changamwe, zile miundo msingi ama infrastructure.
Yes.
Ukiangalia Changamwe, hata mbunge akijenga kabro itadumu, lakini hapa Jomvu kabro inawekwa juu ya matope.
Okay. Okay.
Baada ya wiki,
Inasemekana Jomvu ndio eneo ambalo liko na usalama zaidi, MC, kwa sababu vituo vya polisi ni vingi sana. Inasemekana ni kazi ya mheshimiwa mjumbe. Hili unalizungumzia vipi, Madialo?
unajua kuwa na police station nyingi, hiyo si maendeleo kabisa. Maana maendeleo number one ni mambo ya infrastructure.
Okay.
Mambo ya infrastructure, na ndio sisemi kwamba kuwa na police station ni jambo baya, lakini lopsided priority ndio huyu mjumbe ako nayo.
Okay.
Yes.
Umesema we mwenyewe kwamba unawania kiti cha ubunge 2027.
Yes.
Umemaliza kazi ya Mikindani?
Na kazi ya Mikindani haitawahi kumalizwa. Ndio maana you see, unajua, ndio maana kutakuwa na viongozi mpaka Yesu arudi.
Kwa nini?
Mimi am a Christian.
Na we ni mchungaji?
Yes, na mimi ni mchungaji. Huwezi sema kwamba umemaliza kazi. Pia ukifanya kazi yako, mwingine akuja afanye kazi yake.
Okay.
Nimejaribu na nimefanya kazi nzuri ambapo any rational human being bila bias yote akikagua kazi yangu kama mheshimiwa Mikindani atasema kwa kweli nimefanya kazi nzuri.
Okay. All right.
Yes.
Hii Mikindani inaonekana iko na kasoro mahali, maoni yangu, na pengine natumia lugha mbaya kasoro, wacha nitumie lugha nyingine.
Yes. Yes, yes.
Kuna upungufu pengine uongozi. Tukiangalia Bwana Danolo ambaye alikuwa pale, alikuwa mwakilishi wadi, anaitwa Dan Onyango, akawa anataka kuwania kiti cha ubunge, Akakipoteza.
Dan Onyango. Yes. No, hiyo si kweli. Dan Onyango alipigania tena mara ya pili, lakini hakuchaguliwa.
Alipigania tena mara ya pili, hakuchaguliwa.
Yes.
Haya, Thoya naye ambaye amekuwa pale, wewe nayo ndio huu umeingia, unataka hicho kiti kwenda juu.
Yes. Yes. Yes.
Hivi kwani hapa kunaendelea nini? Tunataka tuelewe.
Unajua, ndio maana nitakuelezea. Na ni Thoya peke yake ambapo alishawahi kupigania kiti cha udiwani ama MCA Mikindani, ambapo akataka kupigania. Yule ambapo mwingine ambapo alipigania, lakini wakati huo ilikuwa ni ile kubwa ni Kajembe, maana alianza kuwa diwani.
Aha. Naam.
So mwingine ni Thoya, au wengine na Babu Kombo na Danalo hawakuwahi kutaka, Dan Onyango hawakuwahi kutaka kupigania kiti cha ubunge.
Aha. Aha. Okay.
Yeah, so saa zingine tunaangalia the gap. Unajua, ukiwa ndani ndio utajua kuna gap ya uongozi.
Okay.
Kuna gap ya uongozi. Huyu ambapo amekaa hapo miaka 15, amekaa hapo ile ambapo alichukua kwa wananchi kumpatia sawasawa ile ni ile 2013.
Okay.
Sasa wananchi walimpatia 2013, walikuwa wanafikiria, na pia yeye alikuwa councillor, one term councillor wa Jomvu Kuu 2007 to hiyo.
Yes.
Sasa ndo akaenda ubunge akapata.
Naam.
Lakini hiyo 2013 watu walivyompatia walikuwa nataka pia change. Maana Kajembe alikuwa shapiga zake 15, sasa alikuwa anapanda Senate na pia lakini anakuwa anataka kijana wake safe achukue.
Naam. Naam.
So Kajembe tunaweza sema kwamba tukiangalia kazi yake ilikuwa nzuri ukilinganishwa na huyu, lakini wananchi walikuwa wanasema kwamba tunataka change.
Naam.
So alivyompatia 2013, alivyopiga vizuri, wakaona kwamba pana. Ndio kwanza 2017 kulikuwa na mushkil kidogo.
Okay.
Kwanza 2017 ukiangalia vizuri na 2022.
Yes.
So kuna gap ya uongozi, ya leadership. Siku hiyo uongozi itapata kiongozi bora sawa, Jomvu itakuwa inalinganishwa na constituencies zingine ambapo zinafanya kazi vizuri.
Okay.
Watu wengi huwa wanashindana kwamba maendeleo hayafai kuwa politicize. But we see now every now and then when we want to open a new hospital, when we want to launch a road, zinageuzwa kwamba hizi development forums zinageuzwa kwamba zinakuwa is a political forum, and everything it changes from development into politics. How can we make sure that development remains development and politics remain politics? Ama hii kitu haiwezi badilika?
Inaweza badilika tena sana. Na mimi nakushukuru kwa swali hilo na hiyo observation yako. The reason why development inakuwa turned into politics ni kwa sababu ya non-performance.
Okay.
If you are a performer, you will not need to mobilize people to come to a function ambayo ni ya development. Watu watakuwa wameguswa, watu watakuwa wamependa, na hautahitaji kukatia watu ili wakuje kulaunch kitu ambacho wanakipenda. Lakini imekuwa hivyo kwa sababu wananchi wameona kwamba hawa hawafanyi jambo lingine la sawa, hawafanyi jambo lingine zuri. Yes.
But now again, so from hii development and politicizing, there is one thing that is coming up, which is goonism.
Yes.
And looking that as we move forward to the 2027 general election, we are seeing a lot of young people countrywide.
Yes. Yes.
I'm not just speaking on what is happening in Jomvu or Mombasa, but ukiangalia nchi nzima, young people are used as goons.
Yes.
Kama kiongozi, how can we remove hii kwamba vijana are being used as a tool to create chaos in political forums and in development forums? Why do we have young people wao ndo wanashika mapanga, wao ndo wanashika fimbo, wao ndo wanashika chupa? Gap iko wapi?
Gap ni kwamba vijana wengi, kusema kweli, pia wacha tukapate kutoa lawama kwao kidogo. Vijana wengi wako maskani, hawana kazi, hawana biashara, hawajakuwa empowered, wako hapo na wanataka pengine wajikimu kimaisha.
Naam.
Sasa ni kwa sababu hiyo ambapo wanasiasa wengi ambapo hawana, they don't have people's interest at heart, ndio wanatumia hao vijana.
Naam.
Wanaona kijana akiona kwamba Njoni tutawapatia 300 kama vile walivyopatiwa 300 hiyo katika market. Mpatie 300 alafu muje mfanye hivi na hivi. Kijana anaangalia kwamba sikuwa na chochote leo, na pengine wengine ni waraibu. Sema kwamba nikipata hii 300 pengine nitapata muguka leo, nitakunywa chang'aa leo, ambapo si nzuri. So jambo la kwanza ni kuhamasisha vijana ya kwamba kivyovyote vile hii mambo ya siasa is not a matter of life and death. Ya kwamba don't put your life on the line kwa ajili ya politician. Usiende kule kutumiwa uende upige mwingine, uende umrushie mawe mwingine, kwa sababu at the end of it wewe maisha yako yakipotea bado life will continue without you.
Okay.
Number two, pia it behoves us kama viongozi ya kwamba tukapate kuwa viongozi ambapo wanaweza kuempower watu. Mimi katika uchache wangu, na sitasema pengine ni wangapi, nimejaribu kwa uchache wangu kidogo, moja hapa mbili tatu pale, nimewapeleka kazi. Na pia kuna empowerment programs ambapo nimebase katika pia mashule.
Okay.
Kuna empowerment programs kwa sababu hizo MCA hana kiti, hana pesa, lakini kila holiday utapata kwamba nimewaambia wazazi ya kwamba kama kuna mtoto secondary school na hauna pesa ya kumfanyia tuition, wewe mpeleke Mikindani Primary. Mimi nalipa walimu wa secondary wanawafundisha tuition. Kuna program ya ambapo inaendelea Gumbaru for the last 2 years. Kila siku wanafundishwa jioni Kajembe High School. Ninalipa walimu wa secondary from my money ambapo ni kidogo sana.
All right.
Ndiposa by the end of the day napata kwamba sina ile vijana kuwakatia vijana mwende kunywe pombe chang'aa nini, siwezi kuwa nayo. It is empowerment.
All right.
Wako vile walivyo kwa sababu viongozi wameacha hivyo, they don't empower them, they don't.
But sasa as a legislator, because you are in the assembly,
Yes. Yes.
how can we create opportunities for young people in Mombasa to make sure that young people are economically empowered, but at the same time, because we understand county alone cannot employ everyone, but what are other ways? Because you are in the assembly and that is where bills and laws are passed. Na wewe ni mwakilishaji, people have sent you to represent them, and one of your role is to legislate. So what kind of bills have you come to ensure that we minimize the goonism rate in Mombasa? Because looking at it nationally, and numbers do not lie, Mombasa had 55 gangs, and it was on one of the national television that Mombasa had 55 national gangs.
Yes. Okay.
Now, coming down to statistics and looking at the numbers of young people who are disconnected from employment, it's shocking. 373,000 young people do not have jobs. And these are young people who are in Mombasa from 500,000 young people, which shows you around 60% of the young people in Mombasa are unemployed.
Yes. Correct. So I'll just pick one. Just pick one. Na ndio it's our role to legislate. Na ukauliza kama kuna bill right now, hiyo bill ambayo inaitwa Stawisha Mombasa Revolving Fund bears the name of Honorable Jackton Madialo. Yes. Na sisi as the chairman Committee on Labor, na tunashukuru governor ya kwamba alivyo nini akaileta, mimi ndio nikaichukua as the chair. Mimi ndio it bears my name. Ukienda katika records it bears my name. Na hiyo Stawisha saa hii in the next few weeks it's being rolled out, ya kwamba vijana mkiwa kwa vikundi mnaweza kuchukua pesa ambapo haina interest. Kuna wale vijana ambapo ama vijana ambao wangependelea kwenda kufanya kazi nchi za nje, ile airlift program, ya kwamba wewe kama hauna ile agency fee, county government Yes, will pay for you.
Will pay for you.
Utapatiwa 100,000 or 150,000. Ukifika kule unairegesha polepole bila interest, ili ikapatia na wengine.
Okay.
Wale wamama ambapo wana biashara ndogo ndogo, pia as an individual unaweza kupatiwa pesa, na itawekwa online, a platform, online platform ambapo kila mtu ana access, no bias, no influence ya politicians. So that's one of the ways and avenues ambapo sisi as legislators tumehusika kusababisha kwamba to create employment opportunities na businesses kwa watu wetu na vijana.
Okay. 4 years later.
It has taken long na ilikuwa iko na a lot of hurdles.
Okay.
And I was a true champion of it.
Okay.
I was a true champion of it.
All right.
It has taken more than 1.5 years for it to see the light of the day. Yeah, so sometimes, and there were challenges.
What these challenges, where were they coming from? Were they coming from the executive or were they coming from within the assembly?
Both sides.
Both sides, eh?
Yes.
So is there
Shida ilikuwa wapi? Manake
No, vested interest.
vested interest from which side?
Vested, yes. Both sides.
The parliament and the executive.
Yes.
All right. You've touched on kwamba wakati holiday inafika wanafunzi unaozungumza na wazazi waende kufanya tuition pale.
Yes.
Wizara ya Elimu ilisema imetupilia mbali masuala ya tuition, watoto wafanye maswala wapumzike, holiday. Wewe unaenda kinyume na Wizara ya Elimu bwana.
Hatuendi kinyume na Wizara ya Elimu. Ni watu vile hawaelewi what they meant. Ni ile walimu taking advantage ya wazazi na wanafunzi ili wawacharge tuition fee, ya kwamba njooni kwanza tuwafanyie tuition ili walipishwe tuition fee. Lakini hii is like coaching. They don't pay anything na wanaenda asubuhi, by saa 6 washamaliza, wanaenda, na hiyo inasaidia kusaidia kwamba watoto ikabu watoto kufanya nini, vikao barazani, ku abuse drugs, you are keep busy. Yes. So ile tuition ambapo haitakikani kwa wizara ni ile tuition ya kwamba ile hizo shule na walimu ya kwamba wanasema kwamba kwa sababu pengine hatukuwafundisha katosha, wacha warudi tena during the holidays ili wawacharge fee. Hiyo ndio serikali ilikuwa inajaribu kuavoid. But hii ambapo watu wanakusanyika na wanafanyiwa nini, coaching and tuition na they don't pay anything, hiyo is okay.
Mikindani ward iko na dispensary pale ambayo ni level 2, lakini kwa sasa hata mwenyewe umegusia soon to be a level 4.
Yes. Level 2. Yes. Correct.
Mwenyewe umegusia.
Yes.
Lakini hii hospitali ambayo iko pale, wakazi wengi pale katika ile ward ni kama wapati proper services from that.
Yes. Yes.
Sasa kuna hospitali ambazo ni za kibinafsi ziko pale ambazo zinapeana services kwa wakazi wa pale.
Correct. Yes. Yes.
Lakini wewe kama mwakilishi ward umepambana vipi wakazi wa Mikindani waweze kupata proper services from the hospital that is there, that is of the government?
Yes. Yes. Asante. You see, kuna level ya services kulingana na level ya hospitali.
All right.
So you don't expect ya kwamba a level 2 hospital it provide services ya level 3, level 4 or level 5.
Okay.
So kwa sababu hiyo vile unavyosema ni kwa sababu ya hiyo hospitali ya serikali ilikuwa katika level ya chini. Kwa hivyo kuna services zingine ambapo hazingeweza kuprovide. Ndiposa, lakini hata hivyo hiyo hiyo hospitali ya manispaa tulikuwa tunaita hivyo ilikuwa inaserve watu kutoka Kibarani, nini Mikindani ward yote, na hata ilikuwa ina extend to Jomvu Kuu ward kule watu wa Aldina, maana the proximity. Na pia hata wale ambapo wanavuka ng'ambo ile nyingine Rabai, walikuwa wanatoka huko wanakuja hapo, wanavuka Ganahola, wanakuja wanatibiwa. Sasa kuna wakati serikali ikawa inataka kupeana level 4 kwa Jomvu constituency.
Okay.
Then wakaamua ya kwamba inapelekwa Miritini Estate, ile hospitali MCM. But mimi kama mwakilishi wa Mikindani nikaona kwamba hiyo haiko sawa, kwa sababu hii Mikindani tena hii ndiyo volume ya watu ambao walikuwa na serve per year.
Naam.
Maana ninatumia data. Ukiwa mwakilishi unaenda unafanya research. Nikapata kwamba ina serve 54,000 people per year.
Hiyo level 2 hospital.
Hiyo level 2. Na ile pale Miritini Estate ina serve 14,000 people.
Okay.
Na wakawa napeleka kule. So mimi pia ni mwanakamati ya kamati ya afya katika county assembly. Then tukaita, nikaambia chairman, tukaita chief officer Rukia. Alivyokuja nikaambia kwamba kwa nini hamjengi hospitali level 4 Mikindani, mnajenga kule? Yeye akasema tunajenga kule kwa sababu number 1, kwa sababu iko na space kubwa huko Miritini, number 2 iko na title deed.
Okay.
Nikaambia wewe ni muongo kwa sababu gani? Nani ambaye atakana peane title deed Mikindani? Si ni serikali? Then peana Mikindani title deed.
Okay.
Number 2, nikaambia kwamba the space is the same. Na akainsist ya kwamba tumeshasema inapelekwa Miritini na hiyo ni final.
Okay.
Mara ya pili ikakuwa the same. So what I did, nika petition assembly through the speaker ya kwamba the committee ikuje for a fact finding.
Okay.
Na ikaenda kwa hospitali zote. Ikakuja Mikindani, ikaenda hivyo Miritini MCM hapo estate, ikaenda Miritini ward ile Miritini CDF, ikakuja kuna Jomvu model, ikaenda kuna nyingine pia hapo Jomvu.
Okay.
Na ikaleta finding ikasema kwamba Mikindani ndio ina serve volume kubwa na Jomvu model. Jomvu model level 3.
Okay.
So ndio akasemekana it is either ijengwe Mikindani ama Jomvu model ndio
Jomvu model.
Okay.
iwe upgraded. Lakini mimi nikapigania ili kuja Mikindani. Na sasa nilivyoona kwamba mimi sisikizwi, nikaandikia governor barua.
Usikizwe na nani?
Nini, chief officer akisema kwamba haitajengwa Mikindani, inaenda kujengwa mara mbili.
So is it because of interest?
I thought so. So what I did ni kwamba nikaandikia governor barua, nikaikopi kila mahali kwa chief officer, kwa waziri na hata kwa speaker.
Naam. Naam.
Alafu nikairusha mtandaoni na nikasema watu wa Mikindani wanafikiria na wanadhani hivi ya kwamba serikali haitaki kuwa serve na hospitali level 4 kwa sababu hii hospitali ya level 2 imekuwa sandwiched by two level 4 private hospitals that are thriving.
Naam. Okay.
Yeah. So nilivyoenda hapo, nilivyoweka mtandaoni, governor aliniita akaniambia, "Madialo, kidogo wewe ungeniambia, nikamwambia mimi niliambia officers wako na walikataa, so lazima nionyeshe wananchi kazi ambayo nafanya."
Okay. Naam. Okay.
So nashukuru hapo kwa governor, hatimaye akanisikiza, na waziri wake ni mzuri sana, huyu waziri Mswabah mzuri.
Saba. Dr. Saba.
She listens. She listens and she implements motions za assembly. She's one of, anaweza kuwa haonekani haonekani, but she's one of the best katika expeditious implementation of her roles.
Okay.
She knows what she's doing.
Yes, ndio akanielezea governor amesikia na amekubali hospitali inaregeshwa wapi? Mikindani. So niliipigania kama ilikuwa inapelekwa wapi? Miritini.
Nataka tumsikize msikilizaji mmoja ametuma ujumbe hapa. Nataka tumsikize, lakini Chicha, kuna kitu na I can pick it up from Mheshimiwa Madialo ni kwamba kila akizua rabsha anaitwa na gavana katika ofisi yake, wanaongea mambo inafanyika.
Maneno naisha.
Kipi ambacho kipi nataka tukija hapo tuelewe, lakini watu wasikize wasikilizaji hapa anasema nini.
Mambo inaisha. Tutakuja hapo. Mimi nilikuwa nakuja hapo.
0700917917 voice note, tuma ujumbe, tuma, tutakuwa tunazipitia hapa na maswali Mheshimiwa Madialo pia atakuwa anajibu. Twende kazi.
Kwa kweli ndugu yangu mtangazaji, wenye kuletea matatizo ni hawa hawa, kama ulivyomhoji ndugu yangu Madialo kwamba alianzia Dan. Dan alijua wazi kipindi chengine cha pili hatapata kwa sababu hamna kazi aliyofanya. Alipokuja Thoya akajua wazi kipindi cha pili pia naye hatapata, akaruka katika ubunge akaanguka. Na wenye kuleta matatizo ni huyu huyu mbunge, kwa sababu anaweka mtu MCA Mombasa anaproposiwa na nani? Na wabunge. Akatuwekea Madialo, hakuna kitu Madialo amefanya. Hususan hapa kwangu Sportsman, hamuna mradi wowote wa county government, hamna. Hakuna kijana yoyote amechukuliwa kazi, kazi anachukua wenyewe kwa wenyewe, jamii zake, jamii yake. Kwa hiyo mpaka wale jamii yake pia wamemchoka Madialo kusema ukweli. Kwa hivyo mimi Madialo kusema ameona pia yeye Madialo yuanguka, ndio sasa yuaruka wapi? Ubunge. Ubunge una kazi boss Madialo. Kama ingelikuwa huku chini umefanya kazi ndugu yangu Madialo, hata mimi ningekufanyia kampeni. Lakini hamna kitu. Ndugu yangu mtangazaji, hapa palikuwa na vijana aliwatuma kwake yeye basari, ahangaishwa kama ambaye huenda omba na ni haki yake, yeye alipigiwa kura hapa na wananchi. Kwa hivyo Madialo, wewe ndio unaenda nyumbani, huu ubunge ndio wakupeleka nyumbani kama vile vile Thoya. Najua Thoya alitaka ubunge na ameenda. Na wewe pia the same same ndugu yangu. Ndugu yangu the same same, japokuwa utakuwa na nyumbani, huwa ni nyumbani utakuwa tu mchungaji. Shukran sana.
Haya, huyu ni Profesa Naman ambaye ametuma jumbe zake. Mheshimiwa, pengine unaweza jibu hili?
Tajibu. Na mara nyingi huwa anasema hivi, huyu Profesa Naman mimi namjua, na Profesa Naman atakana, Profesa Naman haitakani tumuentertain.
Okay.
Profesa Naman atakana atafutwe, apelekwe hospitali ya kisaikolojia asaidiwe. Huyu Profesa Naman atakana, haitakani tumchekee, kwa hiyo kumchekea tunamharibu.
What do you mean?
Profesa Naman needs mental checkup kwa sababu kabisa ya afya akili, yatakana asaidiwe kabisa kabisa, na aende anishtaki na alafu tumpeleke hospitalini akapimwe.
Unasema huyu anaugua ugonjwa wa afya ya akili. Mheshimiwa, hayo madai ni mazito sana. Hayo madai ni mazito. Huyu anaweza amua kukushtaki.
Anahitaji asaidike kwa sababu kidogo kidogo, kwa sababu this guy likes making sweeping statements
No, lakini ni kitu gani ambacho naam.
Okay.
without proof and then we leave him to go scot free.
All right. Okay.
That's not proper. Na this is not the first time.
All right.
Ndio maana nasema hivyo Ya kwamba takana chunguzwe, kwa sababu he likes and he is also a gun for hire kila wakati akisema hivyo.
So madai ambayo amezua hapa ni propaganda.
Propaganda number one, nitarejelea tena ya kwamba Dan Onyango hakuvie for MP.
Okay.
Dan Onyango alivie for the second time.
All right.
The person that vied for MP ni Thoya.
Okay.
Are you seeing? And Thoya performed very well kwa sababu he was strong number two. So number three, vile anasema kuhusu mambo ya bursary, bursaries huwa ziko wazi na bursaries za MCA ni 200 za boarding.
Naam. Okay.
Mikindani iko na by 2022 ilikuwa na wapigaji kura 32,700 na Mikindani iko na over 60 something thousand katika population.
Naam.
Watoto wengi sana wako katika shule za secondary. Ukiwa na bursaries 200,
Naam.
utapeana nani na ukose kupeana nani?
Okay.
Always every time bursaries zikikuja 200 lazima tutakuwa na lawama. Ndio maana huwa tunajaribu kudistribute katika mitaa zote, angalau watu wakipata wawili wawili ama mmoja mmoja, katika bora iwe distributed katika mitaa yote. That's what we do.
All right.
Na hivi ndio pia tumedistribute hizo slots za driving, 100 of them, at least mmoja mmoja, wawili wawili kwa kila mtaa. Yes.
Madialo, najua kwamba county pale you are as a team.
Yes.
Timu ambayo inaongozwa na His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir.
Yes.
Najua kwamba kulikuwa na wakati mmoja kina Karisa Nzai, akina John Mcharo walikuwa at the reign. Sasa hii ni wakati wenu.
Yes. Yes.
Wewe ni MCA wa Mikindani, lakini when it comes to the county you are a team.
Yes.
Nani? From where you sit, katika ile maoni huru, najua kwamba wakati mwingine ni ngumu sana kuweza kujisahihisha mwenyewe kazi yako, lakini ukiangalia as a team kama Mombasa County, kwa sababu mlichaguliwa wakati mmoja na His Excellency Governor na ma MCA wenzako,
Yes. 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 Yes.
how do you rate yourselves? Do you think you guys have achieved, ama katika nafsi yako you feel we could have done better eneo fulani? I just think sincerely kama Madialo, sisi kama county kuna maeneo mengine labda pengine this we could have done better, labda electorates waliotupigia kura walitarajia tungekuwa bora zaidi.
Asante. Unataka ni katika side ya legislature, assembly ama executive ama sote kwa ujumla?
Yes,
Nataka jumla.
hiyo cocktail.
Ni swali Breaking, yes.
I think break it down. I think break it down. Assembly, executive.
Correct. Katika assembly tumejaribu sana. Maana number one, we have passed bills, we have passed motions, kwa sababu by the way hata hizi mambo zingine zote ambayo tunasema tuition, saa zingine hata street lights tunanunua kunini kwa pesa, hizo si kazi zetu.
Okay. Okay.
Kazi zetu ni tatu: legislation, oversight and representation.
Okay.
Legislation, we pass bills and motions.
Okay.
We have done, na kuna lot of motions ambapo zingine they have not been implemented kule.
All right. All right.
Na pia number two, representation. We represent our people either collectively through committees and through the assembly or individually.
Okay.
Na pia legislation and oversight. Oversight, we also do it collectively kama an assembly ama committee ama individually. We have done excellently well.
Okay.
Yes.
From a rate of 1 to 10.
7.
7.
Assembly.
Yes.
Twende executive.
Executive?
Executive, 5.
5.
Yes.
Madialo, kuna madai kwamba bills zikifika pale assembly hamuzipitishi mpaka mupewe kitu.
Yes. So yule mtu ambaye anasema hivyo lazima alete proof, kwa sababu hakuna kitu ambapo tunapatiwa. We pass bills.
Bills nyingi tunaona zinabakia kama Mombasa Revolving Fund, Stawisha. You are rolling out one year to election. Is it to show that kama venye tumetoka tu from my first question nilikuuliza, are we changing every development from a service tool to a campaign tool?
Yes. Campaign tool. Yes.
And what we are seeing is that exactly kama Stawisha imebaki tu one year to election ndio imekuwa roll out. We are in the last financial year, yenyewe bado haijaanza kufanya kazi mpaka sahii.
Okay. Yes. Okay.
Are we waiting mpaka next year?
Ni sawa. Katika kwa mfano Stawisha kulikuanga na problem in that executive ikileta, assembly naona kwamba kwa sababu Executive ikileta haipitishwi tu hivyo, kuna procedures. So ilikuwa ikiangaliwa inaona kuna gaps ambapo inaweza kuleta shida tukipitisha ikawa unconstitutional. So walikuwa wanaulizwa, barua inaandikwa ya kwamba tunataka utupatie hii, hii na hii katika documents hizi na katika hii clause, hebu angalia hii, tunaona hivi, yatakana iwe hivi. So katika hiyo process wakileta, ikiangaliwa, our legal department wanaona gaps, wanaulizwa. It takes a lot of time huku na huku na kwenda huku na kule. So by the time process ikija sasa iwe committed katika committee, sasa sisi ndio tena tuanze kwenda round the county. Took a lot of time, but tulijaribu. Yeah. So hakuna bill ambapo ni ya wananchi ambapo sisi tumekanyagia ama sisi tumekosa kupitisha. There's not a single bill ya serikali ya governor ambapo imeshaletwa assembly sisi tukanyagia. The only
But they take a lot of time.
Yes, because government works in is bureaucratic.
Okay.
Yeah, kuna a lot of bottlenecks.
Okay.
Yeah, of course hatutaki iwe hivyo, but that's the nature of it.
Okay.
Yeah, yes.
Hapo hapo kabla sijatoka, nataka kumuuliza hili. There is something called youth policy since Joe's regime to this regime.
Yes. Yes. Yes.
Hiyo bili inakuwa tu hapo hapo, inacheza assembly, ikicheza executive. And then here we want to change goonism. But young people of Mombasa do not have a development policy that they can speak as a young person of Mombasa.
Yes.
Say, mama, mimi kama kijana, we have Mombasa County Youth Development Policy.
Yes. So mimi mahali ambapo tumekosea, mimi siwezi kutetea. Kama hiyo bill ama policy iko na imekwama mahali, kama imekwama kwetu,
Why do you know of that policy?
I've heard of it, but haijaletwa kwa assembly. Ikiletwa kwa assembly pale kwa plenary, iwe committed kwa committee ya youth, sport and gender, then hapo ndio iwe ikwame hapo, then itakuwa makosa ni yetu. Lakini number one, ikiletwa lazima iwe committed to the committee.
So you are saying here right now that whatever that is out there on the Mombasa Youth Policy is a propaganda,
Yes. No, I'm not saying ya kwamba is a propaganda. I have heard of that policy.
but you don't know if it is existing.
No, I know of its existence, but whatever stage iko, yes, no, you see, mimi hakuna policy yoyote that entails my committee.
Hujui. And you are a legislator in the assembly.
I'm the committee chair, committee ya labor. Na mimi ndio katika committee yangu nimesema kwamba Stawisha bears my name. Serikali Mtaani, the units bears my name. Kila kitu ambapo niko katika committee yangu tunaifanya expeditiously.
But hata serikali mtaani, it has not even rolled out.
No, Serikali Mtaani is working.
The word, the village admins.
The reason why the village admins haijafanyika hivyo kwa sababu serikali walikuwa wanataka kupitia backdoor, lakini tukaambia kwamba katika ile bill tulipitisha, village admins must be recruited competitively. So walivyoona kwamba hivyo hataki hivyo, wakainyamazia. Tumeshawaandikia many correspondences na tukiwa summon, but sasa ndo tunaona kwamba sasa wanaenda katika njia ya backdoor, ambapo pia hiyo katika njia ya backdoor hatuwezi kuwashikia kwa sababu it is not in our purview. Wakisema kwamba nao kwa saa hii bado watatumia
There was an internal advertisement.
yes, the administrative assistance.
Okay.
Unajua wameruhusiwa hivyo. But the day they will call them village admins, hiyo ndio siku ambapo yule mtu ambaye anamaita hivyo can be impeached ama anaweza pelekwa kotini awe surcharged. Maana kulingana na sheria, the moment umeita mtu village admin, lazima iwe competitive na iwe na nini, sourcing ya nje, kwamba kila mtu awe. Sasa tunaona hiyo sasa ndio wakatumia mkato ya administrative assistance ili iwe internal. Hiyo that they can do.
Okay.
But the bill was for village admin.
Yes, so the village admins mpaka saa hii hawajaweka the village admins.
Lakini ilipita.
Yeah, ilipita, yes.
Na ilipita tu juzi juzi.
No, last year.
Last year, yes.
Last year.
So mambo na vijana we uelewi.
No, si ati sielewi, I'm simply saying ya kwamba kuna procedures ya ambapo nini, procedures ambapo a bill or a motion or a policy Inapitia.
So
So hiyo policy kwanza ikioriginate from the executive, kuna procedure nyingi ambapo inapitia mpaka ipelekwe kwa nini, subcommittee ya cabinet, ipelekwe kwa their legal team, alafu ipelekwe kwa full cabinet, alafu tena iregeshwe, alafu ndio iletwe assembly. So hapo ndo nasema I've heard of it ya kwamba there's a youth policy.
Lakini haijafika assembly.
Ikifika assembly, yes, mahali mimi ambayo itakana sasa as a representative, mahali na kujia, imefika assembly, house business ikawa committed to the committee, itakuwa committed kwa plenary.
Mtajulishwa. Okay.
Hapo ndio tunajua sasa kama mimi.
Swali ni kwangu mimi, hiyo bill ishafika assembly ama haijafika assembly?
Yes. Mimi sijui kama imefika, ndio nasema ikiwa imefika assembly, tutajua by it being committed, yes, to the committee, yes, which has not happened.
Okay.
Yeah.
Na Mheshimiwa Madialo, najua kwamba kwa hivi sasa kuna dalili ya kwamba huenda siasa za mwaka 2027 zikatawaliwa na machafuko ya vijana kutumika kama goons, iwapo swala tunaloliona kwa hivi sasa halitoweza kukabiliwa mapema.
Yes. Yes. Correct. Yes.
Kama kiongozi, does this worry you? Na kwa nini tumejipata hapa kama taifa, na ni kama ambaye swala hili limetutoka kwenye mikono? Kwa sababu take for example, labda pengine mpinzani wako ambaye umemwongelea hapa awe na kikundi chake cha goons, wewe nawe uwe na chako, uwe labda pengine within Mikindani kama mko aspirants kama sita, kila mmoja awe na kikundi cha goons. These are militias.
Yes.
Alafu na katika maeneo mengine, how do you think the 2027 election itakuwa, na vile vile kwa nini tumejipata hapa na tunaweza kujitoa vipi katika hali hii?
Yes. Tumejipata hapa kwa sababu ya bankruptcy of leadership.
Okay.
Ukiwa kiongozi na umefanya kazi yako na unajiamini, hauhitaji mtu yoyote apige mpinzani. Wewe utajielezea, kazi yako itajielezea na watu watakuchagua.
All right.
Na pia vijana wale ambapo wako maskani, ambapo hawana chochote cha kufanya na hawana kazi, hawana source of income, pia wana take advantage ya kwamba sisi they become readily available to be misused.
Okay.
Mimi ningeomba serikali ichukue hatua very decisive ya kudismantle every gang na kiongozi yeyote ambaye anatumia vijana vibaya kwa recruit ili waende wakapigane, ili wakaende wakazue fujo. IEBC na pia serikali yatakana wachukulie hao hatua kali. Serikali ikiamua kuchukua hatua kali na ipiane mfano kwa baadhi ya viongozi kadhaa, ukipatikana wewe ndio umetumia vijana vibaya, unawekwa ndani, ita send a clear signal.
Okay. Okay.
Lakini hii maneno tu ya viongozi kuongea ongea kwamba tutachukua hatua na hiyo tunaelekea mahali pabaya.
Okay.
Yes. So mimi I condemn in the strongest term possible the misuse of youths, kutumia vijana vibaya. Mimi hata kama mimi ndio nitapatikana kwamba natumia vijana vibaya, nichukulie hatua kali. Yeah.
Umesema kwamba wakati unataka services fulani zifikie wananchi wa Mikindani pale, zinakuwa na hiccups hapa kule kidogo, unafuata the right procedure kidogo, unaitwa katika ofisi ya governor.
Yes.
Mara mbili umezungumza hapo. Baada ya hizo mazungumzo mambo yanaendelea. Kipi ambacho mnaenda kuzungumza kule? Are you a threat to the governor in terms of when it comes to development issues? What exactly happens there?
Ukweli wa mambo ni kwamba imefanyika tu mara moja ya hiyo mambo ya hospitali. Ile mambo ya barabara sikuwa naenda kwamba hakufanyiki kwangu. Nilikuwa naenda in fact kutetea governor na kuconvince wenzangu ya kwamba tupitishe, maana development in Mikindani is also development in Mombasa.
Okay.
Yeah, so it is only one instance.
Okay.
Yeah, it's only one instance. Na in fact hiyo instance ya hiyo tulikuwa na meeting ya MCAs wote na governor pamoja na speaker.
Okay.
It was not in the agenda, but tukivyomaliza hapo ndio governor mbele ya hao MCAs wengine picked it up akiwa anamwambia speaker.
Okay.
Yeah. So ilikuwa hivyo, si ati nilimwendea ama aliniita privately. No, it was in the presence of all the MCAs. We had a boardroom meeting on a different issue.
Okay.
Yeah, governor, speaker na MCAs wote.
Okay.
So tulivyomaliza hiyo hapo hapo mbele ya hao MCAs wengine, Ndio akapick hiyo nini issue.
Issue.
So ndo nikamwambia haingeenda hivyo, but tulijaribu na maofisas wako mara mbili, your chief public health, Madam Rukia, mara mbili akanielezea hivyo.
Okay. Okay. All right. Okay.
Yeah.
Wananchi ama wakazi wa Mikindani wameteseka sana na tatizo la maji.
Yes. Yes.
Nazungumzia sasa Mikindani Ward.
Yes.
Okay? Wameteseka sana na tatizo la maji.
Yes.
Na wananchi hawa ambao wako katika ward ya Mikindani
Yes.
wanasema viongozi wao, na viongozi wao ni kutoka kwa mwakilishi wodi mpaka kwa mjumbe, ambapo pia kuna wodi zingine ndani ya Jomvu constituency which is also affected with water issue.
Yes. Yes.
Na hawa wananchi wanajua kwamba ama wanasema kwamba nyinyi viongozi mnajua cartels wa maji ndani ya Mikindani ward na ndani ya Jomvu. Nyinyi viongozi ama wewe kama kiongozi, ili swala ni vipi?
Yes. Mimi ningesema hivi, mimi kivyangu si cartel wa maji na hakuna cartel yule ambaye namjua ambapo anafanya ukatelism na maji.
Naam.
Tumesikia wananchi wakisema ya kwamba viongozi ndio wanahusika katika kusambazaji maji kupitia hizo magari, the water bowsers. Wanasema zingine zimeandikwa majina ya Fula Ngenge na hivyo, so wanasema sisi viongozi ndio tunafanya hiyo kazi. Lakini mimi ningesema kivyangu sina biashara yoyote ambayo nafanya, sina biashara ya maji ambapo nafanya. Now, swala la maji is not unique to Mikindani. It affects the whole county.
Yeah.
Kwa sababu gani? Number one, Mombasa haina source yake ya maji.
Kweli.
Source ya maji inatoka Kilifi, inatoka Kwale
Naam.
Kwale.
na pia inatoka Taita Taveta.
Taita Taveta.
Yes.
Na ikitoka kule, infrastructure ambayo inatumia ni infrastructure ya national government, not county.
Okay.
So hapo yatakana the national leaders ndio yatakana, hapo national leaders ndio yatakana wafanye nini?
Very true.
Waajibike, kwa sababu Coast Water iko under the national government.
Yes.
Iko under the national government.
Yes.
So sisi yatakana kuanzia Mazeras kukuja huku ndio na Baricho upande huo mwingine ndio inatakana ifanye nini? Ndio upande wetu through Mowasco.
Yes. Yes.
But Mowasco pia kumekuwa na mismanagement mahali ambapo kama county inakosea pia, na imekuwa na madeni mengi kiasi ya kwamba sasa imenyang'anywa na inakuwa managed na national government again through hiyo Coast Water.
Naam.
So tatizo la maji iko na mambo mengi, na governor alivyoingia, na mimi nilikuwa kwanza jambo moja ambapo nilimpigia kura mimi na nilimkampenia, maana alituambia ya kwamba one of the ways ambapo tamaliza tatizo ya maji ni kupitia water desalination.
Naam.
Hii maji kubwa ya bahari ambapo ni ya chumvi itasafishwa,
Naam.
Kweli.
na inafanyika katika nchi zingine, nchi za Kiarabu ni mahali ambapo hakuna tone la maji ya mvua ambapo ina sufficient, lakini imezingirwa. Kwa mfano Dubai, hiyo bahari yao hapa imezingira pia si fresh water, ni ya chumvi, lakini ukienda kule maji utapata maji fresh kila mahali.
Naam. All right.
Yes, kwa sababu anafanya hiyo desalination. So I expected ya kwamba ata implement hiyo nini manifesto yake, lakini alivyosema kwamba alivyoenda akaitisha makampuni nini na alivyopiga hiyo gharama akaona kwamba hata ikisafishwa itauzwa kwa bei ghali, lakini kule tunaona kwamba bei ya kule ni rahisi. Kwa nini pengine wasijaribu nchi zingine ambapo zimefanya hii kazi ikawa rahisi? So hii maji ingefanywa desalination ingesaidia. Number 2, kuanzia 2028 hii tatizo ya maji Mombasa itakuwa imeisha kupitia kwa Mwache Dam.
Naam. Okay.
Yes, Mwache Dam will be a game changer.
All right.
Maana the volume of water ambapo itapatikana kwa Mwache Dam will be enough for Mombasa, will be enough for Kwale, will be enough for Kilifi. Na bado utaona kwamba Kilifi bado kutakuwa na Baricho, kutakuwa na Marere kule, kutakuwa na Mzima bado. Na it will also be enough even to do irrigation in Kwale.
Okay.
So kuanzia 2028 hii issue ya maji itakuwa imefanya nini? Tumezika katika kaburi la sahau.
Shida lakini hamulipi pesa za maji. Si ati shida si ati maji hakuna.
Wananchi ama
Tulikuwa na director wa Coast Water hapa, Hamid, akasema County Government of Mombasa, Coast Water wanauzia Mowasco at 1 liter per cubic at 34.
Maji iko.
Then you sell at 122. But failure to that, munadaiwa sahi currently when he came here, deni yenu ni 1 billion. 500 million from the last regime and 500 million in this regime. A total of 1 billion.
Okay. Hiyo yes.
Akasema pia kwamba mulipewa option ya nyinyi mulipe tu bili kwa Kenya Power, wao watawaletea maji, mulipe tu stima.
Kenya Power. Bili ya stima.
Pia hiyo option iliwashinda. So Mwache Dam can be a game changer, but when we fail to pay, the resident of Mombasa will still suffer.
Yes. Naweza kubaliana naye kabisa, maana sina proof ya hiyo. But also kitu ambapo alifeli kuelezea ni kwamba Mombasa per day yatakana iwe na consume 200,000 cubic liters per day, lakini ile ambapo inakuja ni 40,000. That's a quarter, not less than a quarter. Are you seeing? So already hata kama hiyo maji ikikuja yenyewe tu, kwanza tayari per day inakuja kama haiwezi kutosheleza watu. Number two, hizi pipe zao zilijengwa wakati wa koloni,
Koloni.
Pre 1950s. Na sasa hiyo si infrastructure ya county, ni infrastructure yao imeoza kabisa.
Yao.
Maji hiyo, hata hiyo 40,000 cubic bado haifiki hapa, maana pia inamwagika huko njiani.
Inapotea njiani.
Yes, by the time ikifika hapa imefika almost 20 ama 15.
Okay.
Yeah. So kuna mambo mengi ambapo ina nini. So yeye akisema kwamba kuna madeni sawa, lakini pia waelezee kwamba infrastructure yao pia imeoza, pia hawawajibiki kama national government huko, kama Coast Water.
Hapo hapo kwa maji, kabla ni pishe wenzangu waendelee, ofisi za maji hapa Mombasa, Mowasco, iliweza kushika moto.
Yes. Yes.
Nyinyi kama county, I mean kama county assembly, yes.
Yes.
What are the findings about this office? Ilishika moto vipi? Ni report gani ambayo mko nayo kama legislative?
Yes, tuli kupita assembly, kuna committee inaitwa Pick and Pack.
Okay.
I'm not a member there, but wali take this issue up. Na sijajua the nitty-gritties of it kwa sababu bado hawaja report back to the assembly. Wakireport back to the assembly sasa ndio as a plenary. Wale ambapo hawako kwa hiyo committee nao wanaweza kuelezewa ya kwamba hizi ndio findings zetu. Bado haijakuja. But katika
Pita pita zako.
pita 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 zangu kuna tetesi kana kwamba hiyo moto haikuwa natural. It was caused, an allegation.
Arson.
Are you getting it? I must also say it's an allegation. I must not be authoritative on it.
Yeah.
Ya kwamba maybe ili ikapate kufanya nini? Kuharibu evidence fulani. Yeah. Katika pita pita zangu. So bado tunangojea hao Pick and Pack watuletee sasa the nitty-gritties. Hapo ndio tutakuwa na
Hii pita pita zako, hii allegation, nani alitoa order hii ofisi chomwe?
No, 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 hatuwezi jua hapo.
Makanaki.
Ni swali zito sana Tony, lakini yangu mimi ya kidogo kutokana na hilo ni hiyo delay. How it happened mpaka sasa we are still waiting for that committee ambao ni watu kwenda kukaa labda some few intelligence kidogo bana gathering, because mimi najua intel ya Madialo sapa huyu kama angelikuwa huyu binafsi piecing bana those nani to get this 1 plus 1 kwenda kuangalia bana the scene na some few kidogo, because unawekwa katika kamati ikijulikana kwamba this is where you can perform better.
Yes.
Yes.
By now labda ingelikuwa ni Madialo nawe katika his natural akili tungekuwa tumejua mbivu na mbichi.
Okay.
Lakini labda pengine swali langu la mwisho Madialo nitauliza, kwa hivi sasa katikati ya mji ongezeko la street families wameongezeka sana.
Yes.
Kama county, does this worry you? Na labda pengine because kuna maeneo mengine unaambiwa kwamba wamekuwa mpaka kama tishio la usalama wa mji. Yaani vijana wamekuwa magenge, unaenda unaona watu wamelala zaidi ya 200. Families watu wanazana katikati. As a county, hili jambo hukaa mkalifikiria na labda pengine njia mwafaka kulikabili?
Yeah, ni kweli ya kwamba kumekuwa na ongezeko ya street families na ni jambo ambayo itakana liworry everybody. Ya kwamba si jambo sawa. Pia hiyo inaonyesha kwamba kuna mahali fulani katika jamii kuna tatizo fulani. Maana naamini ya kwamba mtu katika mawazo yake timamu hangependelea kuja kulala kwa street. Inamaanisha kwamba kuna tatizo ambapo limemsababisha fanya nini? Akuja kulala kwa street.
Okay.
Kwa hivyo kweli yatakana kama county Tujibidiishe zaidi, tutafute suluhisho ya jambo kama hilo.
Okay.
Yeah, na pia nashukuru saa zingine pia unapouliza maswali na kuongea namna hiyo, nina pick points ambapo naweza kupeleka kule mbele na nikapate kuwashawishi wahusika ili wakapate kujibidiisha zaidi ya vile wanavyojibidisha.
Okay. Okay.
Yes.
Aha.
Madialo, watu wanajua ma MCAs kwamba they pass budgets, they pass bill, but when now it comes to oversight, first, is the assembly really independent?
Yes. Yes. Yes, the assembly is independent. Yeah, the assembly is independent.
Okay. Question, another one, ni kwamba it is now 4 years down the line.
Yes.
There's something that the entire assembly have missed to do.
Like which one?
Calling the governor to give the county address.
No, that has already been done. And I want to congratulate Mheshimiwa Abdurrahman, popularly known as Anza Fresh,
Anza Fresh.
MCA wa
Old Town.
Old Town.
Old Town. Yeah, in fact, I think I think 5-6 weeks ago alileta statement kwa assembly akiuliza ni kwa nini governor hajawahi kuja
Ku address the county.
kwa address assembly kama ilivyo takikana kisheria.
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 Yeah, so hiyo statement zikipelekwa ilipelekwa kwa county secretary. So bado majibu tunangojea.
Hawajajibu.
Lakini
No,
5-6 weeks ago.
6, wacha nije hapo tu.
kwa sababu ngoja kidogo,
Nataka tumalizie saa 3 ndio hii.
kabla hujakuja hapo, ni kwa sababu wiki hii ndio tumerudi from recess.
Okay.
Tumerudi from recess.
All right.
So tulikuwa kwa recess more than 3 weeks.
Aha.
Yeah.
Hamna shida.
Yes.
It was done 6 weeks ago, but this person has not come from the first year, second year.
No, I'm saying between 5 to 6 weeks. Yeah.
Yes, he has. The process was done 6 weeks ago, but we have not seen him in the first year, the second year, the third year, the fourth year.
Yes.
At the end of the fourth year, that was when it was done. 30 elected MCAs in Mombasa could not do that in 3.5 years. So mmeshindwa kum oversight.
No, we oversight iko multifaceted. Iko na
Lakini hiyo mmeshindwa kwamba mtu anaweza kusema kwamba ma MCAs wa Mombasa wameshindwa kumsummon governor kwenye assembly. The Senate have done. Governor has been to the Senate for the Public Account Committee, but MCAs of Mombasa have failed.
Ili kumtetea governor, ukweli wa mambo ni kwamba I think a year ago or 2 years ago
Kumtetea governor ama kujitetea nyinyi?
no, kumtetea governor ni kwamba already there's a day ambapo ali request na akaomba ya kwamba anataka kuja, then hiyo during that week something happened nationally ambapo ilibidi hata kusiwe na assembly,
Okay. Okay.
tuka suspend assembly.
Okay.
Yeah.
Unajua Madialo akisema aliomba ya kwamba alikuwa anataka uje, was it scheduled ama alikuwa amepanga? Yani unajua ukisema naomba kuja ni kama mtu aseme Chicha nataka kuja kutembelea studio zenu.
No.
Tutakuruhusu tuje.
How was it? Was it a structured visit ama aliomba kuja
Yes. No, it was structured. You see, hata governor akikuja, hata kama ni kisheria, lazima aandike ya kwamba this is the date ambapo ningependelea kuja. That he did, na ikaletwa kwa assembly.
All right.
So to his credit, si ati alikataa kuja throughout, hapana.
Okay.
Yes.
Tunamalizia saa 3 ndio hii.
Asante.
Are you vying for MP with an ODM ticket?
I am vying for MP Jomvu constituency.
With an ODM ticket?
Whether ODM or any other, for now I am building my brand. Yes.
But you are elected under ODM.
Brand Madialo. But I am in, correct. I am, yes, I am in ODM.
You are a member of ODM.
Yes.
What happens if you don't get the ticket of ODM?
If I don't get the ticket of ODM, I will be on the ballot, in the ballot.
You'll be in the ballot
Yes.
The name Jackton Madialo will
as independent candidate.
No, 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 not as independent candidate.
be in the ballot.
Yes, but I will be in the ballot.
on the ballot?
There are 98 political parties, governor.
Msikilizaji, this is where we wind down this conversation.
Ashindwe hata moja.
Mheshimiwa Madialo, chini ya dakika moja, ujumbe kwa huyu msikilizaji ambaye anakusikiza hapa nje.
Asante sana. Tunaingia katika wakati ambapo siasa zinaenda kunoga.
Naam.
Ningependelea kuwarai wananchi Ya kwamba tufanye siasa ya amani na viongozi pia tukapate kufanya siasa ya amani. Uza sera zako. Kama umekuwa umechaguliwa, ambia wananchi yale ambapo umefanya na yale ambapo unaweza kufanya tena ukichaguliwa tena. Wananchi wenyewe ndio waamue. Vijana, msikubali kutumika vibaya, kwa sababu mkitumika vibaya na pengine mu lose maisha ama mupate ulemavu kupitia vurugu, mwishowe wewe ndio utapata hasara ama familia yako ndio itapata hasara.
Alright. Naam.
Kwa hivyo yangu ni kwamba tuwe na amani na tufanye siasa ya ukomavu, siasa ya amani.
Okay.
Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Jack Madialo, tunakutakia kila laheri katika safari yako hii hapo mbele.